Okay, hapa nataka nikuelekeze jinsi ya kutumia akaunti yako. Utakuja kwenye hivyo vimstari vitatu hapo, hivyo hapo juu. Ukishaenda hapo, haya, kuna hivi vipengele tofauti hapa. Ni kuelekeze kipengele kimoja baada ya kingine. Hapa hivi ukigusa hapo itakurudisha kwenye akaunti yako pale mwanzoni kabisa panapoonyesha pesa zote. Yeah. Hapa kwenye withdraw ukitaka kutoa pesa, ukifikisha kile kiwango cha kutoa utakuja utabonyeza hapo utatoa kiasi unachotaka kutoa. Yeah, hapa pay for downlines. Ikiwa kuna mtu umempa link labda hajalipia na unataka umlipie kupitia balance ulionayo kwenye dashboard yako. Kama una balance zaidi ya 13,000 unaweza ukaingia hapo ukaklik username ya yule mtu na ukamactivate. Kuna request bundle hapa, ukitaka ku request bundle utabonyeza hapo, utaweka kama unataka dakika ama SMS utaweka hapo. Kuna vigezo, ukiingia hapo utaona. Ya, kuna hapa kwenye my team hapo utaangalia watu wote ambao wamejiunga kupitia link yako na wengine ambao wameunganishwa na watu wako. Kuna level ya kwanza mpaka level ya 4. Kwa hiyo ukiingia hapo utaona. Lakini pia kama unataka kulipa kwa video utakuja utabonyeza hichi kipengele cha video. Kama kuna video zimewekwa utaziona na utaangalia utalipwa. Kuna hii sehemu ya posho. Hapa kuna posho grade tofauti tofauti. Ya, kwa hiyo ukitaka kujua kwamba umeshafika kwenye posho basi utabonyeza hapo kuanzia watu 25. Ya. Kwenye leaderboard hapa ni wale ambao watakuwa wanaunganisha watu wengi kwa wiki wataweza kulipwa pia. Kuna nafasi ya kwanza mpaka ya tatu. Kwa hiyo ukiingia hapo kwenye leaderboard utaona nani anaongoza. Ama kama wewe ni mmoja wapo umeunga watu wengi utajiona hapo. Ya, kuna ad click. Ad click hapa ukiingia hapo utakutana na matangazo, utaya like na utalipwa. Kuna trivia question, trivia quiz. Hapa ni maswali. Hapa ni maswali. Hapa utakutana na maswali. Siku husika ya kujibu maswali utaingia hapo, uta start, utaenda kujibu maswali na utalipwa. Kuna puzzle game. Hapa utaingia siku ya puzzle, kukiwa kumekuwa game, utaingia utacheza na utalipwa. Ya, hichi kipengele hapa kitaelezewa, kipengele cha WhatsApp status chenyewe kama chenyewe, jinsi ya kuchukua tangazo na jinsi ya kurudisha tangazo ili kuweza kulipwa kwa siku husika ambayo itakuwa imewekwa, ambayo huwa inakuwa ni Ijumaa. Kuna crypto education ya hapa, siku kukiwa na mafunzo ya masuala ya cryptocurrency kutakuwa kunawekwa link hapo. Ukibonyeza hapo utakutana na link ambayo itakupeleka sehemu husika ya kwenda kupata mafunzo. Inaweza ikawa Google Meet ama Telegram. Ya, kuna entrepreneur class. Entrepreneur class huku kutakuwa kunatolewa mafunzo ya ujasiriamali katika hiyo entrepreneur class. Ukibonyeza hapo siku husika, kama utakuwa umeshapewa update, utakutana na link itakupeleka sehemu husika ili kuweza kujifunza masuala ya kiujasiriamali. Ya, hii ndio Evergreen Ventures.